Wagwan wadau, this is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wagwan wadau.
Waguan.
Wagwan nini?
Bado episode moja alafu sasa tutaisema na watu watajibu real time.
Ai.
Hey.
Wagwan wadau na wako pale wanajibu.
Wagwan.
Wagwan.
Hey. Wananifurahishanga lakini
Mbona sauti ya watu wengi nakaga whisper juu ya hiyo. Wagwan.
uko tuna shida za masikio. Mbona watu wengi ikwe whisper?
Soundiki kitu kayo.
Wewe na utibiwe macho na masikio zote.
Ayo, umejam, umejam. Umejam. Mimi nimeona kitu fulani hapa hivi imeniguza.
Wapi?
Imeniguza kwa roho.
Okay.
Hii kitu inasema most things are not about you, though they do reveal how you think about yourself.
Yeah.
Okay.
Nani alichukua 10 bob hapa? Mimi si mwizi.
Wewe ni mwizi, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi.
Mwizi, mwizi, mwizi.
Mimi sijaiba. Wewe ndio umeiba.
Unafeel ni mwizi.
Ukishafeel unakuwa attacked kwa situations mob ina tell a lot about yourself. Masha, mbona unafeel wewe unatakiwa?
Uko tu defense mode.
Inamaanisha kuna kitu unafichanga.
Okay. Okay.
Uko mbaya.
Mbona uko defense mode kila time? Hakuna msaada anataka story na hakuna msaada anakusumbua.
Relax.
Tulia tu.
Lakini
Sijasema ati ni wewe ulikosea, nilikuwa tu nauliza.
but hiyo kitu mimi nimelearn juzi juzi tu. Mimi pia nilikuwa say very defensive. Ukiniongelesha tu na feel unani attack already.
Wewe umelearn mapema. Kuna wazee wenye sasa ni mzee tu lakini na hiyo kitu hivyo.
Sasa yangu ni juu ya, nadhani ni juu ya mzazi. Juu mzazi alikuwa mkali. Unajua tu atakupiga. Sasa nilianza kutizi kitambo. Niko hadi na uongo hata time na just nishatizi kwa muongo.
Una train kuwa muongo.
Nakuja nadanganya tu. Umetoka wapi? Nilikuwa nimeenda kwa auntie. Uongo na unakaa mpira.
Lakini hiyo kitu siku hizi nikiongea na watoto na notice tulikuwanga tu wajinga tukidanganya wazazi. Walikuwa tu wanajua, walikuwa wanatupima. Juu ukiongea na mtoto alafu usikie uongo na kuchapia, hadi wewe sasa hivi uko hivi una feel hasa wewe unaandika mimi ni mjinga sana.
Utacheka. Wewe ni mjinga.
Sijui nakwambia nini. Ni utoto una feel wewe ni smart. Hasa umetoka mzazi deadly, yani uko on mbaya. Kumbe ni utoto tu fulani.
Ni ile kitu yenye mzazi amekutuma uende kwa duka alafu unabaki na change ati unaficha.
Ati
Yeye anajua.
Yeah.
unangoja kuulize. Asipokuuliza sasa unajua ati ai, huyu jamaa amekuwa mzee huyu.
Nilikuachia. Nilishakuachia.
Mzee.
Si jamaa. Wanasema unajua watoto wa siku hizi ni wajanja sana. Uongo.
But notice tumeanza kwa wazee siku hizi ni kutanga na mtoto weekdays namuuliza mbona hajaenda shule. Na notice yenyewe nimeanza kwa mzee. Mpaka niko concerned. Manze ni Wednesday. Mbona mnacheza cheza nje saa 5? Mmelifunga shule?
Ulikuwa namba?
Umuuliza hadi mtoto wa jirani alikuwa namba.
Walai, hizo stories za watu wazee.
Nimeanza kuzeeka.
Juu conversation gani nyingine utahave na mtoto? Mamako uko class?
Mpaka nimeanza hadi kwa concern nikiona watoto fulani wanacheza kwa age place risky. Ati na jam. Tokeni hapo.
Toka hapo. Songa kando utaumia.
Hey! Wanacheza karibu na fence. Naanza kuwatoa na waone. Kitambo ningepita tu bana. Kwani wazazi wenyu wajui mnacheza kwa fence?
Kitambo na blame sasa wazazi sasa. Wazazi siku hizi mmeachilia watoto.
Wazazi wao.
Watoto wana tabia siku hizi.
Watoto mmewaachilia sana.
Tumezeeka, tunafaa tuoe. Ina 5K point hii 2025 ikifika hapo August. Saa hii age group yetu hii ukitembea bila pete ukubaliwi kufanya kitu.
Sasa unajua
Hii kitu inafaa iongezwe kwa constitution. Kuna wase wanangoja hadi late ndio waoe. Hii unangoja hadi 48 ati ndio uoe. Najua maisha iko imejipatia, lakini unatuwastia time sisi wenye tuna date mademu wako 20, 25.
sasa aje?
Mna date kweli?
Juu hao ndio we nyamaza, unaongeanga nini?
Ai.
Sawa, hiza basi.
Ai. Kwanza mama ako 45 ni mtu mkubwa kweli. Wasichana young.
So unaona nyinyi mna support watu wako 45 hawajaoa.
Kuoa si achievement.
Si achievement but inafaa iwekwe kwa constitution. Juu unajua ukishaoa kuna vitu zingine utafanya.
Sawa basi.
Nimeona baba fulani wanakaa wako 48 club huku juzi wanaguzishania vitambi hivi. Ati how are you my friend? Hadi wanaangalia live nasema bro.
Acha waguzishiane. Acha waguzishiane. Hadi mimi ningekuwa na kitambi na huko na tunaguzishiana.
Ungekuwa but unajua mimi sijaoa. Mimi sijaoa, guzishia ni sawa. Watu wawili mmeoa.
Ay.
Sahi.
Tunafaa tuweke rule. Hizo ndio vitu Ruto anafaa kuwa anafanya.
Wanaume akionyesha na mapenzi mnakasirika, wasipo tena mnakasirika. Tunaguzishana tu vitambi kidogo tu.
Aya, vitambi mkiwa 48 hapana.
Si
Hakuna.
How are you my friend?
mabeshte.
Hapana.
Ndio maana mademu wametushinda, Trevor.
Wametushinda wapi madem? Wametushinda wapi?
Nikupe example ya base mademu wametushinda. Madem tuseme for example kama tunataka ku hang out kama Saturday. Trevor, kuna siku tushai hang out bila kutumia drugs?
Endelea, nimejibu.
Mwachaliwa ki hang out lazima kukuwe na the third party. Hii niliambiwa na Trevor Noah juzi juzi. Lazima kukuwe na kitu tu. Kuna madem.
Kama hakuna madem basi kuna
Kuna ka drink.
Wanaume kukutana juu ya third party. Mnakutana either kama mnaenda coach game, mnakutana kama
Lazima kuwe na kitu ingine.
Okay.
kuna kashisha, mnakutana kama kuna kitu tu ya lazima kuna kitu ya mwezi tu amua leo Monty kama tu tukae mimi na wewe tu hang out.
Nini? Monty atasema mimi ni shoga. Nikimwambia ati tukae tuko kwa room tu mimi na Monty eti tunatulia
Lakini
But wewe unaita Monty mkae kwako.
tu. Tuna as in
Hivyo mkae tu kwako.
hauna hata FIFA.
inafaa kuwa therapy. Inafaa kuwa therapy.
Akwako aje?
Tumetulia tu, hakuna mtu anaongea. As in, si tuna chill, si ni mabest, hatuhitaji kitu kingine kwa happy. Tukiwa tu pamoja tuko on.
But ni weird kidogo Dante.
Lakini ewe
Si unaona vile ni weird? But tunahitaji kitu kingine eti ndio
Si hivyo. Si tuchill tu peke yetu kwako.
sasa si unaona wewe una feel weird already.
Sijasema ni weird.
Lazima kuwe na kitu ingine.
Aeka tu kitu, weka kitu surely.
Si unaona? Ndio shida.
Si
Unajua mademu wanaweza tulia tu eti leo ni siku tu ya kupaka na makeup, eti wamechill tu.
bro, mademu ona na nipples, ona na uchi. Wewe unaweza taka tuonane uchi?
Wo cuddle.
Si unaona, so weka kakitu. Weka kakitu bro. Wachana na mademu hao, usaidiana hadi kuvaa longi. Wakiwa washroom wanasaidiana. Wewe unaweza enda kusaidia Monty akishatoka washroom tunamfungia zip. Tu ni wapate.
hautatupata.
Kama mshawahi mjue ndawapata.
Hautatupata.
But sisi tunakuanga, hii nauliza tu nijue, tunakuanga tume create space. Unajua sisi ni friends. Tunakuanga tume create space yenye ni mtu anaweza kuwa vulnerable. As in unaweza jibonga tu yani. As in kama hata kama niko na ngori naweza open up.
Ya wanaume ni space ya kulearn. Hiyo mambo ya vulnerable siko sure nayo. Ni space ya kukusharpen.
Okay.
Si ya sasa tumepatana sasa tena, oh, you know yesterday let me be vulnerable with you guys. Yesterday I went to the bathroom, I cried.
Hey.
Sasa ya wanaume ni hiyo kitu yenye ilifanya uka cry, hiyo ndo tuna sharpen hiyo.
But pia lakini at the end of the day as men tunafaa kulearn ku open up pia.
Hey, yo.
Inatusaidia. Nilicheki case study fulani ya suicide rates na nini hizo zote. Mingi ni za male.
Yeah.
Juu hiyo kuto open up ya masculinity and stuff. Mtu anafeel ukimwambia shida zako anaanza kukujaja, ai wewe unalia nini bwana? Unalia ati bibi amekuacha unasema nini?
Hey. Hiyo nini unaniambia?
Oh, bwana, wewe ni mama unaniambia nini? Bibi anakuacha aje bwana? Aje. So wanaume wamezoeshana, mtu akiopen up unamjudge.
Mbona uliacha kuache bali umwache before akuache?
Anaanza unaona ni kama we ni better than him juu ya masculinity. So tunafaa kulearn pia si ku open up. Tuongeleshane tu, si kila time ni kupimana makende.
Manze, wanasema kama wanaume wapigani wana compete.
Hiyo ndio inakuanga shida yetu. Kila time tunapimana guado. Inakuanga tu hivyo. Unaingianga hata unaingianga hivi kwa kirumi hivi unaanza wewe mwenyewe tu unaanza kujaji.
Na ni mrahisi kwa hii keje.
Lakini ule jamaa anaweza mpiga, ule anaweza piga. Huyo shati ya blue au haliwezi. Jamaa ametaki naweza nipiga.
Naweza kaa uwezani ki vita ikuwe kimfuko. Ni hizo vitu mbili tu.
Sijui shida inakuanga nini. Tuwezi
Makende
Ndio
tutulia tu.
bana.
wale wanaume competitiveness, yani kila mahali tu. Kila mahali tu.
Na ndio shida.
But hii side ingine ya heart na mindset tunafaa kulearn ku open up. Juu inaleta ma cases mob. Mashida mengi unasikia huku nje ni za hizo tu.
Mna kupata. Juu kama kuna jamaa kwa hapa hivi nyuma anaitwa Blaise, la amechapwa 7 pa FIFA.
Unasema vizuri.
Mmemcheka. Si mmemcheka la mpigwa saba FIFA. Unaona sasa vitu kama hizi.
Mtu alafu mtu anakuambia ati nimekuoa.
Inafaa Umenioa aje bro?
Wewe ni bibi.
Bibi ya nani?
Wewe ni bibi.
Ni FIFA tu.
Ah. Mahari hapa nishatoa hapa. Hapa.
Unasikia?
Bibi huyu.
Unasikia? Unasikia?
Hakuna space bana.
Juu kama mi for example, mnajuanga mimi ni thalassophile.
Hiyo ni nini? Wewe kila siku unakujanga na waza ujinga kwa hii podcast kutupima ujinga.
So acha niwaambie thalassophile is a Greek word. Thalassa inamaanisha sea, alafu phile inamaanisha love.
Oh. Endelea tu. File inamaanisha love. Okay.
So
I file you.
mbwa matako hii.
So huyu inaonyesha ni msee mwenyewe ako magnetically in love na sea bodies, yani water bodies na anything associated na hiyo kitu.
Sasa huo ni wewe sasa.
As in msee hata akipeleka kwa beach.
Kwa hiyo ndio kitu umeona utuambie leo.
Sasa wewe ni
Anauliza kama mnajua. Si mmesema tunaweza open up ama ilikuwa tu ya kusema?
Unajua hata
mimi okay, hatujui. Wewe uko unataka ku
Monty, lakini hata kama ni open up si ujinga. Unaona? Tusha agree.
Sasa mnajaja open up.
Tusha agree wanaume tu open up, lakini sasa si ujinga. Hizi vitu zako za bangi bwana usituletee hapa bwana.
Si mimi
Bangi, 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 bangi.
unaona sasa?
Bangi.
Bangi ya.
Oja.
Akiwa jamaa rafiki yangu. Mali yako akayakijua rafiki yangu.
Jamani, sio watu mbele ya watu na mic. Alafu ana shout bangi.
Bangi, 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 bangi,
Na sauti mbaya tu bangi, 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 bangi.
Sasa nita vyote.
bangi ya, bangi ya.
Hii ndio number one manifesto yake ya kurun for president.
Ai. Mimi ningempea kura. Ni
Ulimpea hata kujifanya. Hii nini huyu sasa as a nation. Eje tutakuwa tumepotea.
Tunakuwa na mchezo. As in watu wote wenye wanavie for hiyo seat ni mchezo tu wote. Hakuna afadhali.
Na asimame tu mpaka ana shout mpaka watu waseme bangi ya.
Ah. Hey. Ah.
Crazy.
Wewe thalassophile. Umesema inaitwa hivyo?
Unasema aje? Sasa lakini nyinyi na feel nyinyi mko thalassophobic. Mwezi enda mahali kuna maji mingi mingi hivi juu labda mjui kuswim.
Kwani ulisema hiyo kitu inamaanisha mtu anajua kuswim na anapenda maji mingi?
Unajua
Hapana, hii sasa juu mjui kuswim na feel tu. Juu mimi kama sahi Aisa ni kama wewe.
Au umesema hiyo ndio opposite? Yako ina mean?
Yangu ina mean huyu ni msee anapenda water bodies, seas, oceans, rivers. So yes.
Ushasema water bodies. Najua examples of water bodies.
Okay.
So umesema opposite yake ni wasijui kuswim.
Hapana, nime think about it nika notice kama sahi unaona kama hii part yenye nilikuwa naambia ku open up. Tuseme kama hii mwaka kama tungekuwa tuko na environment ya watu kujibonga. Tuseme kama hii mwaka ungetaka kuachieve nini? Hata kama ni ndogo.
Hii mwaka ningetaka kuanzisha Troy business.
Unaona?
We mwenyewe una.
Ndio maana nataka kumwanzishia yeye tu.
Sasa unaona sasa saa zingine pia usikuwe tuna dream.
Mimi sasa tena bwana, kuopen up kuna rules.
Nyamaza. Sikia. Hata bwana sikia.
Si sahi umekataa?
Sikia.
Awe yako thalassophile.
Dante, tuko tu honest. Hata ndio baba yako akubaie gari lazima akuwe na gari. True or false?
Ni true.
Ushaisikia mtoto ambaiwa gari na baba yake na yeye mwenyewe baba ana? Hata we kama baba ndio ubaie bibi yako gari lazima pia uko na.
Sasa
Gari.
Sasa unakufungulia bibi biashara na wewe una.
Umeanza gani?
Unakufungulia mtoto biashara na wewe una.
Unataka.
Hiyo iko ya Monty.
okay, na umeniulizaje?
Ni yake basi.
Haya. Wewe Trevor ungetaka kuachieve nini this year? Si lazima ikuwe kubwa, inaweza kuwa hata ni ndogo.
Hata sex.
Hiyo ni kuachieve kweli ama unaendea tu?
Nini?
Bwana, si tumeagree vitu za upuzi tuache hapa sasa hii bwana.
Bwana ona.
Si tumesema tu sasa hii upuzi unakana yako.
Ah. Hii podcast nikaa inaishia hapa leo.
By
Ai bwana.
Tumalize tuende bwana.
kama friends mnafaa pia siku moja kwa hiyo friend group yenu mke muulizane tu. Si kila siku mnapanga ati kurebel. Siku ya maandamano ndio mko on, mnaongea occupy, occupy, occupy.
At occupy. Siku hizi mnasikia mna occupy events.
Ati occupy events. Hiyo ni ujinga. Mtu ameweka do yake yote kuweka event alafu onda kuja ati occupy event.
Kwa
Wewe ni mwendo wazimu.
sana.
Inafaa siku moja upewe event uweke uone vile ni ngumu. Sasa badala ya kungojanga tu fujo,
Okay.
Hey.
badala ya kungojanga fujo kila time kwa hiyo group yenu kama mko 5 ama 6, siku moja mkalishane tu na mashot 2 3 na shisha, muulizane, by the way Jemo, we unatakanga nini in life? Kama sasa 2025 unataka kuachieve nini?
Jamani.
Usikie vile yenyewe kwa hiyo group yenu ni ya mambuzi. Ndio unaona vile time ya vita mnakuanga active.
Okay, tumia kondoo.
Time ya na ameguza boy wangu.
Na guza.
Cheki bro, mimi nakufia boy wangu.
Na guza.
Na ameguza bro.
Oh.
Nionyeshe. Unaona time ya vita mko on, lakini time ya kuulizana vitu
Wewe nionyeshe tu, wewe nionyeshe tu.
Ya kujengana, time ya kujengana mjenga
serious za kujengana hamwezi ulizana.
Wewe nionyeshe msame kuguza.
Ati msa guza boy wangu mimi najimada. Mnaanza hadi ku make oath.
Uko serious.
Mwezi huu ni boy wangu, na ameguza boy wangu.
Najua naweza nitatokea but hey.
Na ameguza boy wangu.
Huyu ni boy wako unachapa. Tutafute
Nani? Nani? Hapa tunaingia, hakuna. Uko hapo kwa mlango ya kuiva umeshikwa mashati ati boy wako amechapwa kofi. Lakini time ya kukaa chini kuuliza boy wako, by the way, Jemo nikuulize sasa. Ni 2025 manze, tuko 26 years old.
Manzi.
Manze bado 4 years tufike 30. Unaonaje na life?
Hata unatakanga gari gani?
Mjue tu.
Unataka kuvisit country gani?
Dream car yako ni gani? Unaona vitu kama hizo.
Hiyo mnajua kama mnaenda mahali kama hiyo mbogi ama mwendi mahali.
Ama mnakuwaga tu wa vita. Na shida ya watu wanapenda fujo fujo inaishanga na bullet.
Hey.
Hiyo kaa tu ukijua.
Risasi simamishi na kifua ijawahi, ijaijaribu.
Hata ngumi ijawahi. Siku moja pia mkae mjengane. Unatakanga nini?
Kila siku nikupima na makende eti tulisoma high school same, tukipatana ni ile doribe.
Ni wewe champagne hapa. Uja ni uja alikuanga ntapiri wetu huyu, uja ulikuanga mjinga lakini.
Ai.
After hiyo ukishagotoa hivyo unaambiwa haya sasa bill hapo.
Shot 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 shot.
Lakini nilicheki base fulani, unaona story tu ya kupima na makei, nilicheki club fulani wanaweka watu depending na pombe umenunua kwa hiyo base.
Entapiri.
But inafaa kwa hivyo.
Ai.
Inafaa kwa hivyo. Mi sipendi vile club fulani zinajaa, tunaanza kufinyana kwa njia na mtu mwenye anakunywa 700. Mimi si ati nadharau 700, but hiyo masaa nadharau, hiyo masaa sitaki tuguzane sana.
Juu mimi nakupata juu.
Hata mimi kani unaona hata kama ningekuwa huyu wa 700, singetaka mambo mingi na wewe. Ningekaa tu na mbugi yangu.
Mimi nakupata juu shida ya 700 inakuaga unakuaga enthusiastic sana, unanipata?
Juu ndio nikunywa 700. Okay.
Unakuanga happy upuzi.
Watu wana dance.
Juu unajua kitu ya 700 ushika haraka.
Juu pombe ya 700 kwanza inaitwa tei. So mnapiga tei, mnakata.
Nyi mnakata.
So unaona hiyo base ukienda hiyo base.
Ukilita tukate sikuji kuanzia leo.
Najua kwanza ni kitu kali.
Mtu akiniambia kuja tukate sikuji.
Unajua siku hizi hadi kuna 500, 400. Na inasimama tu mzinga.
Kuje tukate.
Mzinga ya 300.
Bro, inasimama.
Hiyo si ni 5 liter ya changa.
Ianguki, inasimama tu vizuri tu pale.
Ndio 350.
Unapata tu uko na dance za kutingiza tu kichwa, wewe unataka kupiga ma. Hujalewa msee rada.
Kwanza hata hapa itaki unaweza dance lakini hiyo harufu unatoa. Juu ukipiga tei kwanza number 1 ulitembea kufika club.
Mimi ase wakilewa wanaanza vitu kama kupanda juu ya meza, wanatoa manguo.
Ndio hao.
Wewe unajua uko happy na unasikia joto na una dance. Kuna tu mtu anaanza tu kustrip tu. Jamaa amesimama, alafu unajua huyu alikuwa tu mtu mkubwa anakaa kwa kitu 34.
Na ana shout ana
Kama ule msipa wako fulani, ule wako fulani mwenye alikuwa anapiga machempo, ule wa Masama.
Akasimama juu ya speak, msipa wa nani? Msipa wa nani?
wako fulani alikuwa anapiga ma, ama umesemaje?
We.
Msipa wake fulani hivi alilewa leo akaanza Masama.
Bwana nikiweza
Mimi nikianza kuja na Mama Troy apige tu tempo moja hivi. Akimaliza kupiga mimi siko.
Alafu unajua amevaa skirt.
Monty naweza kucheka hadi nilie.
Hautapata hiyo chance.
Naweza kukwata.
Hautanipata.
Alafu unajua amevaa skirt, so
Takuche.
Moja tu hivi.
anashika skirt hapa chini.
Akailok.
Ana skirt.
Alafu anapiga chempo kama ameshika hadi skirt.
Anapiga.
Akiwa ameshika, unajua hiyo ni different.
On Jet Li.
Juu tempo inataka hii balance ya mkono.
Mko asikuna ile ya bila mkono sasa. Unajuanga hiyo? Sasa anapiga hiyo ya Jet Li kabisa.
Ana ya Aubameyang.
Bas.
Umeiwahi. Umeipata vizuri.
Umeipata.
Middlefield hiyo club, nyinyi watiaje. Usikia hadi ukikaa hiyo base yenye tuseme kama kuna pombe ya 50K.
So wameweka range kuanzia like 10 to 15K hapa, 20K to 25K hapa.
But mi na feel wewe usingorote hapo bwana. Mi na feel wa work on to work on ourselves, as in hiyo nidhamu. Wacha tu nikunywe 500 yangu kando yako. Juu mi yangu mi naweza fika kwa 500, unanipata?
Aje. Naweza, najua hiyo part.
Shida Monty.
Usiseme ati tusikae pamoja juu ya 500. Unanipata? Wacha acha tu nipige yangu.
Monty, ushaika na wasa wako na dosi ndo? Unaanga vile wewe mwenye hauna unakuwa na kierere mingi.
Nishaika nao.
Alafu pia wewe mwenye hauna ushaika karibu na wasa wenye wewe sasa unashinda do. Unaona vile hiyo kierere yao ni irritating. Sasa si unaona mbona?
Hey, kwanza
Juu kwanza unajua umelewa sasa uko excited, kuna ile ya pombe sasa. Una feel tu mimi na wewe mpaka unaanza sasa unanianza. By the way unajua niko na biashara ya shamba. Juzi tukiwa outside nilikuwa dem fulani amaanza kuniambia vile yeye ina day ana earn 300K. So nikaanza kushangaa, madam sikujui, tumekutana kwa hayo ya club. Mbona unaanza kuniambia vitu una earn?
ndio siku ya kwanza.
Mimi sitaki kujua una earn nini. Sikujui.
Sijakuuliza.
Wewe hata kama una earn 10 million in a day, hiyo si ni yako ama nishai kuomba.
Ni hiyo kitu fulani ya
Akaanza tu kulia, how much do you make in a day?
ni hiyo kitu.
Waniambie how much?
Wewe ulishainiwa.
How much do you make in a day? Niko za.
Hapana, kuna difference.
Alikuuliza hivyo?
Kuna Odem Trevor anakuambia pia mimi aliniongelesha.
Sasa yana niuliza hivyo.
Ni hiyo kitu fulani tumesema hapa saa hii. Venye ati mimi sikwangi mwizi. Wewe ni mwizi.
Juu mimi sijakuuliza.
So ndio niambie kuhusu pesa, inamaanisha unanga pesa, una feel already na kudharau.
Nafaa unafeel na kudharau, unafaa kuanza kuheshimu. So kitu ya kwanza amekuja nayo ni I make
Nafaa
Respect.
300K in a day.
how much do you make?
Niko za sawa, wazi.
Nikajua una. Kwanza nikaangalia viatu zake nikaona ni boots sijui gani zina Bwana, huna hiyo pesa unaniambia.
But msana make 300K in a day, sidhani kama anaweza kwa club, alafu yeye ni anatokanga kwa meza akienda kwa wengine kuambia, alafu anarudi.
Hey, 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 hey.
Nadhani huyo ndiye atakaa, yeye ana control orders zinakuja kwa meza, si ndio? Juu yeye alikuwa anaendanga huko anapiga shot kwa meza yao, anarudi.
Ndio.
Anakuja kuniambia ana make 300K in a day. So yezi kwa una make 300K in a day, madam.
Alafu ukitaka kujua hiyo,
We, unajua mtu ana make. Sa una film na make na yeye.
Sema tu hivyo.
unaona kitu yenye Monty ati Monty Trevor alikuwa anakuambia kuhusu kwa club kukaa karibu na mtu mwenye ana do. Ni wewe ulikuwa unaniambia kukaa karibu na msee mwenye ana do. Unajua hii assumption inakuanga ya kama mtu ana pesa ananga decorum. As in huyu jamaa, ndio maana kuna kuanga na goons. Hasa walinunuliwa na 200, ndio maana wanatokea kufanya shughuli. Ndio kitu fulani. As in kama una pesa unaonekana tu una pesa. Juu kwanza number 1, we ni mchafu chafu hivi. Dread kama hizi hazijaritachiwa.
Ni okay, ni safi.
Number 2.
Kwa Rita cha ujibu.
Hata number 2.
Umejibu kwa uchafu.
Number 2.
Taifa sawa.
Trevor amekuuliza kama ushai converse. Inaitwa hivyo? Kama ushai converse na msee mwenye time yenye uko na do story zako na story zenye time umepata pata tu do. Si unaona si same. So siko ubaya, hata mimi wase walikuwa wananidharau juu sina kitu, siwezi wa judge. Juu hata mimi naangalia huyu jamaa ataniambia nini? Najua wewe unaweza kuwa wewe ni smart, ni intelligent, lakini from how you look na feel tu, ai, huyu jamaa ataniambia kitu ya maana saa hii, acha ni save time yangu. Wanasemanga time is money. Kumbe ukipata money ndio unajua kumbe time inakuanga money. Unafaa kusave time yako.
But ukijipata kwa situation yenye tuseme uko kwa hiyo around area yenye watu wako na do, mimi naweza kuadvise unyamaze number one. Juu for example kuna base nishaienda. Tulikuwa na nyinyi, ni venye mkoambiwa. Sasa huyu mtu ako hapo kando yangu sasa. Tulikuwa tunapiga tu ma cocktail tu. Ni zile event za heshima heshima hivi.
Ka brunch kazuri tu.
Cocktails mnachukua pale. Unaenda tu pale unasema cocktail unapewa tu. Hazina hakuna cha hata kulipa. Ni tunajifurahisha tu.
Okay. Ni a good time.
Wanasemaga it's in the house.
It's on the house. Watu wakajifurahisha tu vizuri tu manze, mambo ni mdogo mdogo, na chill.
Unaona hii kitu ya on the house?
Ghafla binvu.
Ya kitu ya on the house hii yenye mmesema hapa saa hii. Trevor ndo alinifunza hiyo kitu ya on the house. Si eti sikuwa najua, as in base alinipelekanga ya kwanza. Time alikuwa na date, nilikuwa na third wheel hiyo day. Sasa nikafika kija, huo msee si restaurant hata, ni kwake tu anapikianga watu limited.
Najua mabase niongeleshe.
Na after hapa.
Sasa hiyo base venye nilienda hiyo day sasa ndio hiyo, unaona hiyo on the house, hiyo siku ndo niliona kitu ya on the house. Najuanga unapata. But sasa leo nimeinteract now.
Unatoa tu kwanza tu wine tu glass full tu at it's on the house.
Wanakwambia on the house.
Hii chapa tu kwanza tukiunda ke unataka.
Hiyo ndio time ya kwanza nilitumia hiyo.
Alafu wewe kwanza unaulizwa we wine ama soup, unafikiria tu unalipia unakataa.
Kwani
Unaambiwa unaambiwa tulia
Kitu niliitisha ndo niletee.
hapana, calm down, calm down, calm down, calm down.
tulia tulia. Hapo ushajam, nilikuitisha wine. Tulia, hii inakuanga tu tunakuletea tukiunda wine ama soup.
On the house. Hey. Piga story yako. Hiyo on the house ingekataa kusema.
No. No wonder unazunguka. Okay.
Nini?
Buda nitacross your side yako wewe. Bwana.
Sasa hii base tunapiga piga tu hizo madrinks za on the house.
Okay.
Tunazipiga piga hapo polite. Huyu jamaa zikamrarua. Si akaanza kuropoka.
Drink ya bure unalewa.
Unajua ropoka inamaanisha nini?
Bwana.
Bob pigo boy.
Piga boyko.
Boti uko sawa.
Ropoka inasema kwa sentensi 5 kitu ya maana umesema labda jina yako.
Hey. Unajua mi by the way ukibaiwa pombe usibonge sana.
Please.
So no maana nimekwambia aje, advice ya kwanza ni
Sijui mbona wase ubaiwa ndo uongea sana.
Nyamaza, nyamaza.
nyamaza, unaona? Saa zingine si lazima tu uchangie, si lazima tu uchangie.
Si lazima uongeze kitu.
Si lazima uchangie, tulia tu.
Okay. Hiyo part sikuwa najuanga.
So jamaa akancheki hapo hivyo, manze napendaga ile show yenye hotbox inakuaga moto hapo hivyo.
Hakukwambia ile kitu ya wewe ni fan wangu.
Najifurahisha nini? Hakuniambia mimi ni fan wake.
Okay.
After kupiga piga hapo akaniambia, by the way, kila Sunday tunaendaga base fulani kupiga magreen. Nashanga magreen.
Mkulima.
Magreen ni gani tena?
Hey, Magreen.
Kwani upigagi jaba?
Mimi si msejaba.
Sasa yeye hakuwa anataka kujua hiyo. As in shida yangu ni venye yeye hakuwa anataka kujua hiyo. Yeye hadi anashangaa.
Ana assume unafaa ukue.
Haelewi. Okay.
What? Unaona mbona unakaa mjinga juu ungenyamaza tu, ungenyamaza kwa situation, hakuna mtu angekujaji, unanipata? Basi mimi niko na mjaji unashangaa. Okay, jaba ni amani hivyo sana. Juu okay. Juu kupiga jaba si mbaya but kwako yani ni big deal hivyo. Hadi akatuambia venye kuna base fulani, kuna kwa sijui na shamba na nini. Au piga magreen kila Sunday, tunapiga magreen na tunachapa na reggae, unanipata? But unaona ukiwa ready kulearn, hizi ni kama ungenyamaza ungelearn.
Nakupata.
Juu ungeona venye watu wengine maybe wanafanya vitu zao. Ungelearn. But wewe hii yenye hii ya level yako unafeel yako ni deadly sana. Ushapayuka. Ushapiga nayo mdomo hapo. Nini mbaya? Tulia tu, tulia tu. Hii yako si ati ya kila mtu. Hii ni yako tu. Ni ya huko kwenyu hiyo magreen ni sawa, ni ya huko kwenyu. Hapo pa umekuja hapa hivi si ya hiyo shughuli.
Ibe si ya hiyo shughuli. Uja understand mood.
Mood hapa si ya hiyo, haingii.
Ingekuwa hiyo shughuli ungeona. Zingekuwa round.
Wange actually hiyo base yenye umechukua cocktail hapo kando
Ungeziona.
Kuna base za kiheshima, kuna base yenye hata wewe hizi vitu zenye unakogomaminia, kuna base yenye ukienda, Yesu umeiaminia but huko uendi kuambia.
tungekuwa nayo.
Huko unatulia tu unaona venye mambo inafanywa. When you go to Rome unatulia unaangalia kitu huku Rome mnafanya nini?
Hadi si kwa ubaya ndio, lakini unaweza pata mimi natambuanga labda tuseme natambuanga Brooklyn. Lakini kuna places zingine natembeanga huku ma uptown ndani. Huko watu wanaongelea Billie Eilish. Unajua sasa nikianza kulia wanisetie kamoja hapo, hebu unaweza niekea ile fulani.
We, as in, si ati ya wako on, but ona.
Unaona?
Unaweza niguze ile fulani yao ya
Hapa.
Cheki, niwaambie kitu.
nini?
Unaona hii kitu kuhusu mziki? Kama uwezi read mood unakanga mjinga vibaya.
Tafuta hata moja ya Sam Smith ugaze tu. Harry Styles.
Eri hata uende research hiyo masaa.
Umewajua jua.
Ni research.
Monty tulikuwa tuna chill na jamaa fulani. Yeye ndo alikuwa ati designated driver anatupeleka mahali huko, ilikuwa Eldoret ama wapi. Huyu jamaa anatoa ngoma kali. Magic anaimba.
Bro, sasa unajua hii time kwa playlist kwa Spotify hadi washaanza kukualainia wakiweka Asake, wanafuatisha Asake mbili, Burna Boy, Asake ingine Wizkid, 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 Magix, Asake.
Algorithm inaenda tu na nyinyi. Ashake.
Unasikia watu nataja Burna Boy tena kidogo unaguziwa Olamide bado.
Tukisonga, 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 tukisonga.
Jamaa akasema tu kidogo amjui.
Bana, kuna ngoma yangu fulani ya Uganda mimi nasikizanga kitu deadly.
Kuna kitu fulani hapa ya Entebbe huko. Akatuguzia beat fulani ya Entebbe.
Kitu fulani.
Tum, tulu, tum, tum, tulu, tum, tum, tulu, tum, tum, tum,
Ada. Ada.
Sina balu balu baby.
tum, tum, tum.
Hiyo ni ya Chameleone.
Okay. Ilikuwa kitu kingine but ya huko.
Kamili unajua unaweza excuse. Kuna hii umekuja tu na upuzi tu yako tu ati sasa hii wewe usiaminie tu watu mengi.
Ilikuwa matako ni
Zingine unatulia tu una learn tu, una learn okay kumbe kuna ngoma zingine deadly, unanipata? Unajua kitu deadly ni deadly, ni hiyo word deadly ni universal.
Yeah.
Kitu deadly utaona tu inayo hii ni mbaya, utakataa.
Unajuanga ile jangu kulage? Inaimba.
Jangu jangu kulage, kulage kulage.
Hey, uko on. Ngoma za ocha ocha hujua. So unaona ngoma kama hiyo?
Hiyo si ni awareness, niko tu on.
Ndio nime support.
Uko aware, uko aware.
Uko sawa.
Umeona na mood hujaingiza zako.
Uko aware, uko sawa. Uko wewe endelea tu hivyo, uko sawa.
Hiyo part ya hiyo part ya ngoma za ushago najuanga. As in hiyo nilisikianga tu.
Lakini si uko aware.
Sawa.
Uko sawa.
Acha nichukue hiyo.
Hii jangu kulage, kulage, kulage.
Kulage kulage.
Unajua nini? Yeah. Ni hivyo tu.
Kuna ile ingine ya jangu jangu.
Achana na hao wanaitwanga nini? Hiyo ngoma inaitwanga Obsession.
Obsession tinde akena bawo.
Dum dum. Na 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 do do ah ah.
Omukongo kunu manga.
Ah ah.
Wanaitanga hadi DJ, DJ anaitikia.
DJ Omukongo.
Wanji.
Hiyo kitu nimenotice pia ni hiyo part ya kuaccept sisi ka human, sisi ni social sisi ni social animals.
Nini? Nini shoto?
Hizi ni short o'clock.
Shot o'clock. Shot o'clock.
Haya sawa basi.
Social media.
Social media.
Unacheka cheka hapo wewe.
So si ni short o'clock.
Ni kuaccept sisi ni social animals. Juu
Umesema tena? Sikukaa animals. Okay.
tumeongelea tu, ndio kitu tunaongelea zaidi unafanya.
As in usiongee tu.
Si lazima uchangie.
Si lazima by the way.
Sa but hiyo nimeji. Niko tu on.
Umeji?
Okay, sawa.
Nimeji.
Hiyo ni mimi sielewi.
Hii
Umeji?
sasa Nijipea kichwa tu hapo kidogo 1 2.
Acha nikusave, hakuna kitu tunasema.
Ni kweli. Amefanya vizuri.
Juu ukitake for example kama wewe ni dereva cab. Hiyo base yako utakuwa na meet na watu different, utakuwa na socialize na wase different kila time. So saa hizi si about you hivyo ati 100% unanipata? Hapa unaenda na mood ya watu. Juu kama kuna mse fulani wa cab tulipanda cab yake juzi, mnakumbuka mjamaa.
Yule alikuwa na sweat kichwa.
Ule kwa sweat mongo huyo.
Jamani chizi kwanza mali yako ajue hivyo.
O jamaa yeye analia tu ati hapo kwa cab yake yeye kuna kipindi hizi miss. Kuna kipindi hizi miss. Okay.
Alafu unajua kunaweza kuwa na kipindi Monty, hiyo kipindi si wote tunaweza elewa, unapata? So yake ilikuwa kipindi vernacular.
Sasa hii ni ile kitu yenye Trevor anasemaga read the room. As in ushafika place fulani au tuko nao, read the room. Juu kwanza tukiingia mara ya kwanza aliulizwa kaa kuna redio akasema iko.
Yeah.
Hiyo redio tukaweka our thing pale. Enye
Oh, mlieka naye?
our bwana ufuatilii.
Okay.
Tukaweka sasa okay, sisi kama clients tukaweka sasa kitu yenye tunataka kusikia, our thing.
Our thing, kitu yetu sisi.
Oh.
Sasa kuweka our thing, kidogo kidogo akalia ati kuna kitu fulani, kuna kidogo tu kuna kitu fulani
Hebu ungerudisha kidogo kwa haki.
Kuna
hapa
Oh, jamaa alikuwa
kipindi
siwezi miss.
excited.
nangoja hapa.
Haki ungerudisha tu kidogo, kulikuwa walikuwa wanaongelea kitu ya maana, kitu sitaki kumiss.
Kitu alikuwa anasikia hata mimi naijua. Mamangu anasikizaga hiyo Mashangi Mansoro Papa. Inaekwa pale kwa Kameme kayo kamo ige.
Ai. Uko on.
Akaseti hapo kitu yake.
Uko on.
Sasa nikashangaa, lakini as in, okay, na get ni mambo yako. But saizi hutaki kuwa na hiyo consideration ya saizi uko na watu different kwa gari.
Watu wengi watu.
Unanipata? Uko na watu different kwa gari. Number one, uko kazi. Number one, kazi yako ni kufresh out client, si ndio? Ni client akuwe comfortable, si ndio? So hapa kwa kazi yako uko comfortable kushinda client wako. Sielewi.
Mpaka ana sweat.
Juu si mara ya kwanza.
Oh, jamaa hadi alikuwa na sweat kichwa. Unajua yako comfortable aje hadi ana sweat.
Acha ujinga.
Ushai sweat kichwa wewe?
Mapua tu.
Kusweat si hivyo Trevor.
Kichwa ushai sweat kichwa, siujibu swali.
Nishai kichwa.
Ika drip kwa oh boy, wewe ulikuwa unaona. Alikuwa na drip hivi hadi kwa shingo.
Hiyo mtu sio tu akicheza tu ball.
Alafu alikujibu nini? Ulimuuliza mbona na sweat kichwa akasema nini?
Akasema nimepiga kachai kabla
Kachai hapa.
Na ni saa 7.
niingie hapa. Ndio
Yaani
Already wewe ni mtiaji.
imeniwashawasha hivyo.
Umekunywa chai saa 7.
chai saa 7 na unasema.
Nikashangaa huyu jamaa as in rada, alafu si mara ya kwanza. Kuna cab ingine pia tushaipanda. Trevor anakuwa na miguu refu, miguu bigi. Sasa yeye alikuwa amekaa hiyo side ya dere. Sasa hizo miguu zake bigi, akauza dere kana anaweza songa mbele kidogo tu. Dere akasema haizi songa mbele. Okay, unajua kuna ile unaweza consider hata wewe. Okay, hapa penye umekaa huwezi songa mbele, utaweza ku balance mambo yako. But dere ameweka ile ya kukua comfortable. Unajua fulani ile yenye sasa steering ameshikia hapa sasa. Sasa ameshikia hapa mbali hivi, sasa anataka ikae hivi sasa mbali, yani aendeshe gari ni kama anafanywa manicure pedicure.
Si ati yeye ni mrefu.
Dere akakataa tu akasema ati yeye ati hakika haizi kaa vingine hivyo ataendesha gari vizuri.
Kuna madereva wakabu wanakuwa na attitude ya upuzi.
Trevor aka consider tu okay ni sawa, wacha tuende tu. So Trevor akajifinya through hii journey. But nikashangaa sasa wewe kama dere hauna hiyo consideration ya hapa sasa client anafaa kuwa comfortable.
Okay. Personally.
Juu yeye hata si ati ame si ati anatry, yeye ako over ile over comfortable tu, yani ameka unaona tu ako mbali na steering, ako tu mbali tu ati anaendesha gari hivi aje.
Juu kama mimi sasa for example nikibring it back to tunadu tuseme tumeweka gig kama vile tuweke car sasa hiyo live recording yetu. Ukiweza kam na ulilipa ticket uniambie hata labda umekosa nini nini kwa tago amefanya nini na uko nayo hapo. Mimi naweza jinyima masaa yangu kitu nilikuwa naenda kufanya ni make sure umeshughulikiwa, una get. Juu mimi yes ni gig yangu but wewe ukikaa fiti
Nakupata.
Wewe ndo client hapa.
mi ndakuwa fiti.
Value for money.
Ukikuwa fiti ukienjoy, naona napanga experiences mob uenjoy, mi ndasikia fiti ukienjoy, una get. So sielewi, ndio kazi yangu ku make sure wewe umejienjoy.
Ndio kazi yangu.
So ukijienjoy you have a good night, uende home ka uko on, useme show ilikuwa on, nasikia poa.
Mi nimewin. Hata kama sitapata profit nimewin.
Lakini sielewi vile hawa wasee hawanajieka first.
Aje. Ama nani anafaa kuwa comfortable kwa cab jamani?
Huyo jamaa alikatalia tu hiyo kameme ka nini?
Kayo kaamo ige.
Kamoege, kameme efe.
Kameme ne kayo kaamo ige.
But ni kweli hata kama unakatalia station fulani unataka labda kuna kitu nangoja, I hope ni language kila mtu ana understand.
Ehe.
As in ni kitu
Si wote ni wa Kenya,
Sisi ni kitu
ni general viewing.
usiassume.
Ndio maana kuna kwa hiyo general viewing.
mbaya.
Unajua cab yako iko Nairobi, si tunafanya cab services Nyeri. So huwezi assume si wote tunakuelewa.
Hapa Nairobi, hapa languages ni mob.
Na hiyo kitu nishaicheki hadi kwa mat. Msee fulani tu kwa mat tu ameweka tu channel ya Kikisii. Matatu.
Dere ameka mix bwana.
Kikisii matatu.
Bwana.
Inaitwa awareness.
Na
As in
Hauko aware.
anajienjoy.
read room, hii ni wewe tu unajibamba, read room. Hii ndio kinafanya mara mingi kama Kenya tunakosa class. Juu unajua class ni hiyo. Juu ukiangalia vitu mingi za class, ukiona kama tuseme uko Fly Emirates, kitu anaangalia ni nini venye client ako comfortable.
Yes.
Kitu unahitaji, unanipata?
Yes.
Hiyo kutake hiyo pleasure kwa wewe kukuwa comfortable ndio hiyo class, unanipata?
Okay.
But mara mingi si unajiconsider tu wewe peke yako tu.
Si tunaangalianga tu sales. Hata ukiangalia club mob Kenya zinajengwa Nairobi, unapata viti.
Okay.
Club mingi zinajengwa design same.
Viti ni mingi.
Design viti na meza ni mingi, so mmefinyana.
Ai,
As in msaliunda ona wa club ya anaangalia vile atauza.
viti ziko hapa hapa. Ai!
Okay.
But angalia huyu msee msaa umemuuzia, atakuwa willing kurudi tena, ata feel comfortable, ata enjoy
Ata enjoy.
Experience yake.
experience yake, atapata hapo itakaaje. Wewe una feel tu vile utauza, au fikiri kuhusu huyu msee vile atafeel. Unajua hata ukishika watu 50 wenye wanatambua base yako, kuna hii kuuza word of mouth.
Ni hivyo.
Naweza jitolea mimi kwa do yangu niweke 20K niseme kesho nawapeleka base yangu. Kesho Friday mnadu? Friday on me. Hiyo nishakuletea customers watatu wapya for free.
Juu hadi inakuwa concept ya wadau. Wewe ushaingia kwa comment section kubisha na mtu, but mdau juu anaamini kitu unadu. Yeye anajua direction unaenda. So hadi hapo kwa comment section anakuona wewe, hai huyu jamaa bana, huyo mumwache huyo.
Ebu angalia situation zote zenye uli experience kitu poa. For sure ulikuwa unataka kuambia msee mwingine ama kutaka
Lazima uambie msee.
Si ndio hii mshaniambia saa hizi hiyo base ya Trevor hiyo yenye ni exclusive, yenye ni limited people.
kupeleka msee. Ni home ya msee.
Hata mimi sasa nasikia tu niende huko na Troy saa hizi.
Hey, hiyo base inakaa poa.
Na ni focus meal.
Eti.
Hakuna ati kulipia meal moja unaenda.
Wewe jamaa anakushughulikia wewe, imagine uko kwa hoteli wewe peke yako.
Focus. Sasa zingine unajipata tu uko solo. Wanaanza tu na wewe mpaka tumalize. Ukitoka hapa
Ukitoka hapa yani unataka kurudi.
wewe utaniambia.
Wewe utaniambia.
Mimi niko hapa.
Ah, ndaambiana.
Na hiyo kitu aye, si Mkenya.
Leo msee hadi si Mkenya. Sijui ni wa SA ama ni wa wapi, si Mkenya.
You know, kitu tunafaa kuadopt kama Kenya, as in to ka class bana.
No wonder ana shine.
Class bana, experience.
Sisi hatukwangi on your design. Watu wengine wanakuanga kama venye tuseme kama venye nilienda Dar, nikaenda Kampala.
Ni hizo tu. Unajua ulikuwa na katoni yangu unaendelea. Ulikuwa useme Kampala, Barbados, Peru, but ni hizo tu. Ungesema da na and Dar es Salaam and.
Hata achievement
Yule kakoma.
Wewe umekakoma. Nasema kwani unaendelea kutaja?
is
Okay, ulienda Dar,
And.
so
Kampala na
Okay, Kampala.
unajua nini?
Traffic police.
Hey, nime traffic police. Nime travel kidogo, lakini I was to Dar, and then I went to no, hey, bado huko.
Addis. Okay.
As in nikaangalia venye hawa wanapewa same experience. Huku hadi home attitude yenye unapatanga ukienda kuchukua services places zinakuanga very boring na utamani kwenda hiyo base tena. Hadi tuseme for example unaenda ku withdraw do. Huo madam ama tuseme huo msee mwenye ako kwa shop ya wewe kuchukua do.
Amekasirika tu.
As in mbona mimi nimekufanyia nini kusema kweli?
Umenikasirikia nini?
Lakini akiweza ona mlami.
Anataka kumlamba mpaka mlami atoke hapo ni msafi.
Akiona unajua kwa mi hata kwanza anaweza nisalimia kwa Kijaluo. Akiona mlami sasa ameingia sasa kwa English, leo ndiye anajua vitu zote za kuwelcome mtu kwa Kizungu.
Hiyo ni ile kitu hadi kwa lift upatana gati nyinyi wa Kenya kwa Wakenya amgoteani.
Namsalimia
Siku wenye huyo mse mko na yeye mse same kwa lift akugoteage anaona mlami.
ako na amefurahi amesmile.
So where are you from?
Umeanza hadi kucheza na umbo ya mlami. Lakini siku ulikuwa kwa lift na Mkenya mwenzako hadi mkuongeleshana.
Anacheza na umbwa.
Nyote mliangalia tu mlango hadi ikafika.
Unacheza na umbo alafu uongeleshe mtu.
Ita imeto ndio umbwa.
Fuck. Hiyo ni ukweli.
Haifai kwa hivyo.
Uski hadi ile part yenyewe najua labda inaweza kuwa niko wrong but
Uko wrong, acha tu ni feel hivyo.
Wacha nikupee benefit of doubt.
utafika poa. Unajua ile kitu yenyewe nimeenda kubuy kitu kwa shop, si ndio? Mimi ndo nimekupea pesa yangu ndo nichukue hiyo kitu yenyewe unaniofa mimi. But mimi ndo nakwambia asanti, but ni mimi nimekupea pesa yangu. Na feel huyo msee mwenye anauza, ukiniambia tu asanti wewe mwenye unauza, next time nita feel services zenye ni receive kwako ni different na yenye nishaipata bei zingine.
Hapo umeenda haraka. Ulisema
Karibu karibu wangu but
Karibu
next time
umesave.
kidogo
Hi.
mimi sijaelewa lakini.
nimechukua.
Receive. But umesave. Bana kitu tunasema.
Na feel msee mwenye msee anauza ndo anafaa kuambia asanti ukibuy kitu kwake.
Wewe shida yako ni kusema asante.
Hapana, ni zile tu vitu ndogo ndogo zenye Monty alisema.
The small things.
As in wewe personally, wewe kama mtu, kama as a person kwa hiyo shughuli unapiga, ama wewe kama Trevor. Ni poa tu, as in ukiweza kuwa uko on to that dimension.
Ndo nauliza, so wewe kama customer ukisema hivyo asanti, kuna kitu una lose?
Hakuna.
Si useme tu uende, ni unaanza kuoverthink.
Sija overthink, lakini na feel hey, yani nimekupea hadi pesa yangu, wewe una feel tu una deserve tu.
Unaona? So wewe shida yako ni kusema asante.
Imagine nimechagua, tuseme for example nikubuy kiatu. Nimetoka duka ngapi sijaenda nikakuja kuchagua yako.
Ni vile mimi nilikubali tu bargain. Huko ulikuwa unaambiwa 3K unakwama.
Mingi. Mimi na mingi.
Wewe una get, ndio?
Na kubargain ama
Achana huo wazimu. Zote tu.
una basi hiyo ya gogos.
My goggles.
Hizi unajua Dante alikuwa na mdem bro. Umeona vile nakaa chameleon? Hizi ni zile digaga za 202. Sita kudanganya, alikupima, alikupatia hizi, hata
Fuck.
But
kwanza ni chafu. Hizi ni zile walikuwa wanavanga zile siku zenye ulikuwa unavanga pilot shirt. Unajua pilot shirt?
Piloti.
So ulikuwa unapiganga na kama hizi. Zinakanga zile mastana.
si mataras.
Bro, sasa unaambiwa wewe unasema.
Shika, shika.
Nauliza tu, nauliza kwa unakumbuka mataras.
Nisha hujaniuliza kama nakumbuka Mataras. Ndio nauliza sahi.
Basi au okay, unakumbuka mataras?
Nakumbuka.
Oh, zilikuwa zinapigwanga together. But unajua hizi sasa
Na Arafat juu. Hiyo style ya Arafat ilinanga kasi sijapiga Arafat. Mkiniona nayo kesho manze
walai usijao
Mimi kitu nyuma ni Supra.
msijam. Msijam.
Supra sijaipiga.
Kuna vitu zile ziliniuma.
Mi hadi piloti sikupiga.
Wewe ulipiga Supra?
Pilot ilikuwa kila pahali.
Sikupiga, sina kwambia sikupiga.
Hiyo usipige tena, hii ilienda.
Sitaki kupiga but iliniuma, nikaa ya Monty tu. Sikupiga piloti.
Ya Monty ni nini? Nini ilipita? Supra.
Supra.
Masupra.
Hadi mimi.
Masupra madansa walikuwa wanapiga masupra wanajimada nazo.
Hata makaroti sikupiga fiti.
Ulipiga Arafat?
Sikupiga.
Na si useme pia Arafat.
Hadi Arafat manze, ukiniona nayo sijam.
Mkiona nayo manze msijama ati ni atene.
Ati
Na niko zile za na the child in me haiko haijatulia.
Acha nipone, I'm healing. Mimi napona, nitakuwa sawa.
Hadi masupra Monty na kuget juu zilisumbua.
Masupra zilikuwa mbwaya. Hiyo unapiga na karoti na hiyo nini yako hiyo.
Ulipiga carrot?
Sikupiga.
Sikufika bei.
Na si useme kila kitu kupiga.
Ni nini?
Huyu jamaa ni kama ni luku mzima. Huyu
Saidi. Omba hiyo zote.
wewe usaidiki.
But hii utanihurumia.
Wewe ni luku mzima bro.
Sikupiga hadi zile ma 05, unazikumbuka?
Niliata zote.
Hizo sasa ni nini?
Kumbuki ma 2005.
Matoja.
Hizo toja zilikuwa deadly yote bwana.
Zimeandikwa 05. Hiyo pia unatamani kupiga.
05 hiyo longi bwana nilitamani. Alafu mtu alikuwa na sag. Hiyo lazima ungesag bwana.
Trikwenje ile alilio lakini mimi nilipigaga.
Ayo nilip bro, shosho wangu alichukulia ngine Busia kwa boda.
Wewe ukupiga, unacheka kama mtaka kupiga. Yeye ukupiga.
Hukupiga azikwa
Ni ukweli, ni ukweli.
Au kupiga.
zimefika coach, sijui bangu.
Nimecheka eti ndio ni feel part ya story but ni sawa.
No, usicheke basi.
Lakini sisi tunakujua hukupiga.
Umenishika.
Nimekushika usicheke.
Sawa. But siwezi hata cheka basi.
Nini Monty?
Hawezi.
Nini?
Sawa.
Hizo mimi nilipiga piga.
Lakini trikonje hata mimi nilipiga nilisikia fiti.
But nilikuwa na trick mahali, nilikapiga.
Au bwana, hiyo yako hii yako ulipiga ukikakamu hizo na zile madredi zako.
Nilikuwa na achana hiyo ni juzi.
Hiyo side pocket.
Basi wewe hujapiga.
But ile ya skinny jeans tulipita, hiyo kila mtu alivaa. Sasa usivae saa hii. Sasa hii unaona jamaa wa corporate amejifinya hapo kwa klongi. Ati anakuja meeting ana present. Umejifinya mkundu imeshika, makende imeshika.
Kwanza siwezi kuchukulia serious.
Wewe ni convince hii biashara yako ni ya 3 million.
Mwanaume umekabwa matako hata huwezi kaa chini.
3 million na huwezi jua hiyo kitu imekukaba. Unaweza uza 3 million.
Hapana, hata sikupei mimi.
Siwezi.
Sikuamini kwanza.
Jamaa tu anatembea na longi ya blue imemshika mbele na nyuma, mwanaume.
Mbele na nyuma ni serious.
Kwanza Emmanuel wewe nani?
Si ndio?
Sikujui jina Emmanuel.
Kwanza sikujui jina Johnsoni. Uko na bahati sijai kuona. Ati anapiga, ati anakuja, ati amekuja meeting ana present. Ati anauza kitu ya 15 million.
Wogo, enda home.
Ona baba.
Na hii longi ni wale watu wa niseme pole pole ama na nguvu.
Wewe amua.
Wale watu wa M Global. Unakumbuka M Global?
Nani ajue M Global?
Nani ajui?
Au motherfucker kiatu yake imepinda huko nyuma. Alafu ani
Hiyo kitu kwanza, kitu ya M Global nilipelekwanga kujoin.
Imepinda ni serious.
Siku ya kwanza nilikutananga nayo nilipelekwanga. Nikafikiria kujoin ni rahisi kama tu unaweza lipa sota tano uregister.
Utatu. Okay.
Hata drama tulikuwa tunaingizanga watu na 200.
I mimi nilikwambia kama boarding prefect nilikuwa naitisha 100 100 za registration.
Boarding, oh God.
Wewe ulikuwa boarding?
Ngoja kwanza.
Captain.
Boarding captain anakamia registration ya nini? Kwani utalala nje?
Ai sini nilikwambia hii story last
Ulikuwa boarding captain.
Usikii ni muizi boarding wewe upi aski.
time. Atafika poa. Tufuate fuate tuko mbele yako.
Mbona unaitisha 100?
Sasa 100 ilikuwa ya registration.
Ya.
Unajua vitu unaweza poteza kitu
Alafu
ukose kupata. So
So
so hiyo 100 yangu mnaninunulia.
unakuja, ngoja hii 100 nikwambie kazi yake. Unakuja unaandika kwanza kama form 1, ukiingia kuja kwa ofisi yangu nipate pale kwa kona yangu, tulikuwa tunaitwa Nairobians, hapo kwa Nairobians, hapo kwa kona hapo tunapiga story za F2. Unakuja unaniambia kitu yoyote umekuja nayo, ndio in case ipotee, usituambie vitu zenye hukuwa nazo.
Hii 100 ni ya nini? Hujajibu bado.
Hii 100 ni ya kukeep record, ndio time utapoteza kitu tunaweza enda tukifungua boxes za watu tukiwauliza kama
So 100 inafanya
Sana una
ndio registration fee.
sasa umelipwa kwenda kufungua box za watu leo 100 ama?
done. Ndio kitu msemi.
Wewe ni mwizi, con man.
Hii 100 ndio ni make time ya kukusaidia kutafuta kitu utapoteza.
Kufanya kazi yako kama boarding captain.
Ai. Sawa, ukiweka hivyo ni sawa basi.
Huyo.
Ulikuwa mwizi hiyo design hadi high school.
Ai. Kidogo tu. Hiyo sasa 100 kweli. 100 ni pesa mingi kweli.
Ni pesa mingi high school, high school.
Bro, ulikuwa high school 100 unajua ni nini?
Kwa kijana ametoka Kariobangi hana kitu, siacha akuibie 100.
Then 100 ni pesa mingi sana kwa kijana ametoka Kariobangi hana kitu.
So unataka 100 ama butterfly? Unataka 100 ama butterfly?
So unataka kuniambia kuna waswalitoa hiyo 100 na wakupata butterfly?
Watu wengi walipoteza vitu.
Alafu sasa unasema nini?
Bora unaona hii tu, hii hope tu na assurance ya twende tutafute kwa boxes za watu. Hiyo tu ndio 100 yako.
So wewe ni mwizi.
Ukiinsist ni sawa, but ni ujanja town.
Okay, hapo naweza mtetea juu sasa tunaona
Oh, liba timba. Tulia.
nini motherfucker hiyo timba hiyo hakuna.
Nini? Unaona vile amekuwa defensive nini?
Ulishaniambia hiyo part yako.
Hizo timba nini?
Mtaki akiwa defensive kuna kitu anaficha, so ni wewe
Ai.
Ni mwizi.
mwizi wa timba.
Mimi niliona tu zikiibiwa.
Kweli?
Na sasa mnaibaje timba watu watano?
Si mmoja ndo anaiba, kwani vipi
Oh.
Nini? Siniambie nini?
Nilikuwa nawaambia nini?
Hakuna.
Saa ngapi? Mimi pia niko nje, usinichague. Kama unanitegemea
Lakini si
Hii podcast hakuna
Johnson fika vizuri.
mi kukumbusha.
watu.
Ni kweli, but sasa nimekwambia aje, niko ni usinichague bwana. But ulikuwa unanipigia story ya glasses.
Hakuna wewe kitu nakumbuka. Wewe unakumbukaga kitu kweli?
Hey. Hey.
Anaku
Johnson. But unajua Trevor last time aliniambia aje Monty?
shit. Sijui.
Trevor aliniambia ile time nitameet na mdem mwenye ako na pesa vizuri tu.
Si hata lazima kuna pesa. Ukutana dem anakulike. Wanaume wengi wana dating madem yenye au wanaume ndo wana like.
Number 1. Au anataka.
Una get? Na wanda unaendanga kumkatia. Ni dem wewe unataka, wewe una like. But sikutapatana dem pia mwenye yeye anakulike. Utaenjoy relationship.
Juu Trevor, I have suffered.
Utaacha kuwa na machungu. Most of the time si udate wase wenye sisi ndo tulilike tukaenda tukakatia. Una get? So anakulike kwa hiyo process.
Yes.
Kuna wale mwenye wote mnalikeana, dem anakulike.
Aish.
Utafurahi, ata enjoy, atakuwa na hizi vitu mnasema sijui dem hawezi kupeleka date. Ni wewe una date madem wewe una like.
Uongo. Uongo.
So lazima wewe ndio impress 24/7.
Ati demu hawezi kupikia.
Walai.
Ni ukweli.
Dem anakulike atakupeleka tu date.
Umefanya research.
Ni ukweli.
Hii si hata research.
Ni mambo yako tu.
Nilikumbuka tu ni mambo yangu.
Experience.
Mambo yangu tu.
Experience gani?
Sina mambo, kulekiwa ni mbaya.
Mbwa.
Kwani
But Trevor.
Na nimekuwa nimevuka hiyo side wewe.
hauwezi vuka bro. Siku hizi natembea.
Trevor, I have suffered in the hands of these ladies in this town. Broke bitches.
Lakini umesafasafa. Nakumbuka kwa time
Usikii kuna msichana nilikuwa na date.
Hakuna kitu mbaya kama kuteswa na demu nono.
Nini?
Nini Monty?
Nini?
Huyu jamaa amekuwa kisafa anda mikono za mademu wanono.
Nini?
Hiyo kitu ni mbaya.
Dem nono ni serious. Dem nono ni serious.
Sawa basi ungetaka nikushow.
Okay.
Nimesuffer kwa mikono za wasichana for long, Monty. Kuna msichana eti tulikuwa tunalikeana, tunafanya tu tabia mbaya.
Mlikuwa mnalikeana? Uko sure? Ama ulikuwa unamlike?
Juu yako unaongea kama assumption.
Kuwa tu serious. Wewe ulikuwa unamlike, si ndio?
Try to kukumbuka.
So usijifanye ati mlikuwa mnalikeana, ulikuwa unamlike.
But nimekwambia alikuwa broke bitch.
Bwana.
Hiyo tushasikia. Mbona patia tunauliza unauliza negativity kwa kitu ya kuitikia tu.
Saa hizo acha kuingiza, unaingiza negativity ndo tumuone. Hatutamuona vibaya.
Ni yes or no alafu uendelee.
Ulikuwa unamlike, si ndio?
Hapo mmenishika sahi.
So ulikuwa unamlike.
Nilikuwa namlike.
Aha.
Sasa huyu msichana alikuwa broke to an extent yenye alini gift eti kalamu. Unajua mnadhani eti ni kalamu special.
Hii but mmesema ni mimi nilimlike. Nilikuwa vile analike ni venye tu ako broke. Napata. Najua Trevor nadhani ati ni kalamu fulani noma, ati kalamu nini kitokea na hivyo.
Mimi najua mademu na dating huwezi kuwa na kalamu noma.
Trevor niachilie.
Sawa.
Kwanza sikujui jina. Unaitwa nani Trevor?
Trevaro.
Endelea, endelea.
Unacheki for example sasa tungeweza kuwa na kalamu za the 97 sai tungekuwa na hizo kalamu. Upelekee mtu. Zetu zitakuwa noma. Ni kampuni tu fulani tu iko pale kama River Road hivi. Wako na kalamu.
Ilikuwa inaitwaje? Unakumbuka?
Sikumbuki jina, but sitaki kuharibia tu mtu biashara, but nakumbuka.
Kani mbaya siharibiwe. Unajua nyinyi ndio sasa mna support vitu mbaya kwa industry. Ati juu unaficha biashara ya mtu juu anafanya kitu mbaya. Bwana kama ni mbaya ni mbaya. Mimi nilienda hii base wakanifanyia service ya ujinga.
Ngoja.
Wewe ukienda enda ukiwa cautious.
Matako hao.
Sawa.
Hii kalamu ilikuwa dongapi na kalamu ya dongapi wewe vile uliishika?
Nishakwambia kwanza si kalamu eti amebuy, ni ya brand product.
Ni zile alidance akapewa kalamu.
Sijui ni aje, but inakaa kitu kama hiyo.
Alidance akapewa.
Si mara ya kwanza
Alikuwa best employee akapewa kalamu.
Basi yako alidansia kalamu.
kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo unapata. I've suffered kwa mikono za hao wasichana, nimeumia.
Sasa hii kalamu bado unakuwa nayo.
Kalamu niliweka, sijai, nitakuonyesha kwangu.
Unaweka hiyo, unaonyesha nani upuzi, usionyeshe ujinga.
Nataka tu uone, as in huyu msichana sikumaliza juu chini.
Ndaivunja.
Usikii msichana mimi.
Ni mnono hivyo.
Huyo hakuwa mnono.
Na huku mmaliza kwa nini?
Nini wewe? Nakusikia hapo.
Piga piga, piga piga mambo yako baba.
Wakiguza wanono unajam.
Ai.
Mimi?
Ai.
Wewe.
Aya, mimi sijajam.
Sawa. Dan wasema achana ni nini?
Sema.
Watu wangu wamewafanyia nini lakini? But I've suffered kwa hizi mikono za wasichana bwana. Mimi nakwambia.
Mdema alikuwa hajai kugift.
Hapana, usikii kama unaona kama mdem mwenye mimi alinipea kalamu. Udem tuseme kama ni cab kukamkuncheki, napika, na take care of her, as in mimi nataka tu akuwe happy, unapata?
Aol kwa simp, hiyo si kutaka mtu akuwe happy.
Mimi nadhani love, ukipenda mtu unafaa kuishow, as in nifanyie kitu.
Hatujakataa, but sasa unajua wewe unampenda, yeye hakupendi. So hiyo una simp.
But kama
Hizo vitu kama unafanyia mtu akupendi una simp.
na kama ananiguzisha kitu ya kususu.
Hiyo kitu kwani itaisha?
Bana, vitu za
But
Hiyo kitu mimi hata naweza kuguzia kana kuchukia.
kususu watu wanaguzishwa hata kawa na shit.
Nionyeshe, unajua kwanza mimi I hate Shenseea, nileteeni muone. Namchukia sana. Namguzisha. Hiyo kitu unaweza guzisha hata kama wazimu wanaguzishiana.
So ni ukweli nishaiona video ya wazimu akiguzisha mwenzake.
Alafu hadi umbwa. Wewe unaniambia nini?
Fuck.
But mimi part yangu ya love nilikuwa na feel nafaa kuiportray, unapata?
Wewe ulikuwa na feel kila mtu ana deserve love yako, ndio shida yako.
So sikuwa na mind
Si kila mtu ana deserve love yako.
hiyo part pia.
Kuwa selective.
Love upei kila mtu. Kwingine una you know.
Ni ukweli. Inafaa mtu accept the fact that yenyewe unaweza kuwa una like mtu na kulike back.
Una like aje mtu akulike aishie. And I like mtu ana like.
So ni pia ni ukweli part yenyewe inaweza kukataa tu juu sikutaki. Si eti saa ukasirike eti juu una feel wewe ni wa kila mtu. Unapata? Sasa hii nimelearn juzi juzi tu nikiwa mtu mkubwa mkubwa hivi.
Mimi nashinda nikikwambia kitu maana ni kulearn.
But nimeumia.
Kuna wazee wajalearn na wewe uniamini.
Nimeumia kwa mikono za wasichana.
Hujaona ule boy wako wa 2.8 million. Nilikwambia Monty. Kuna jamaa fulani alipata scholarship ya 2.8 million Kenya shillings akaenda the United Kingdom for wanasemanga for further studies.
Hakuna scholarship. Hiyo kwenda UK ni further studies.
Further studies na maisha usha study.
Overseas.
Sasa unaongeza icing on the cake.
Naongeza masomo.
Umenielewa? So scholarship yake ilikuwa ya 2.8
2.8 million. Million.
ikaingia kwa account.
Sio moja, sio mbili, ni 2.8
Ai.
Boy wangu aliamuaje?
Wewe utaniambia.
Sasa juu nimedunda London, UK, niko na 2.8
million.
Million.
Kenya shillings.
What if
Kenya.
Na 2.8 million Kenya shillings. Na nilisikia hii economy ya London inakuanga juu sana.
Okay.
Inaweza ni drain as a student. So I need to figure out how I can earn more.
strategy?
Si ndio? As a normal human being, lazima ufikirie how you can earn
More.
Oh.
So bwangu akaamua aje na niwaulize, mshaitry Aviator? Ile kitu ya ndege.
Nishaikuwa pilot kweli bado.
So tufanye aje?
Mimi sijai try hiyo kitu.
Nilisikia news ya yule jamaa aliyekanga 90 bob akashinda mita 5.
Okay.
Tufanye aje? Acha niweke 2.8 million, naweza win do ngapi?
Hivyo ndo tufanye.
Tu assume fanya msali eka 200 akashinda mita 5. If 200 is to 5 million, what about 2.8 million?
What about 2.8 million if
Simple mathematics.
Si nimeng'ara London, ndakuwa naenda club same na Madueke.
kweli? Niambie basi kweli?
Si ndio?
Si kwake ilikuwa hivyo, simple mathematics.
Kwake ilikuwa hivyo.
Okay.
Madueke penye anaenda niko na yeye bwana.
Ai.
Nonzinho, I was watching you back in Africa.
Hapo nyuma yake na Brabus.
How are you?
Ai.
Akasema acha nikei 2.8 yote bwana. Muhindi aniletee yangu.
Kumbe muhindi amtambui Johnsoni.
Sasa hii 2.8 yote yenye aliekea scholarship yenye alikuwa asome nayo ikazama kwa Aviator huko kwa hiyo kitu yao ya ndege. Yote.
But imagine
Sasa sasa andaka tumsaidia ati ako stranded. Huyo si jamaa wa viboko.
but imagine Monty. Unajua biashara ni taking a risk as a businessman.
Hiyo si biashara.
No, okay, sikia.
Ona, hiyo si biashara, nyamaza. Kama una kitu ya kutuambia toka.
Respect businesses.
Si tutaongea kuhusu biashara, enda.
Okay, sikia.
Please.
Enda, enda, enda tu, enda tu.
But okay, bas. Ya mwisho before niende.
Enda tu.
But ingeleta returns. Monty, think about it.
Ingeleta ni sawa, you are lucky one.
Okay, sasa ijaleta.
Ni sawa. Sahi ijaleta.
So sasa ijaleta.
Unajua unaongelea inge. Sahi ime.
Hiyo ni probability bro.
Ime. Ingeleta tungekuwa na hii conversation ya ijaleta ama alafu hata 2.8 siweke hata 2, umeweka hadi 0.8.
Bwana. Ai.
Utaki hata kubaki na fair basi.
Hey, manze, in case ibako ndapara ya kurudisha ticket ya kurudi home.
Unajua hii kitu ni scholarship. Sasa Trevor, imagine tu. Hii nakupea free will we imagine. Ni harambee.
Harambee tuliita watu 200 mudala mwajo Grace Apondi Jokinda. Mani kwa rasa itent mama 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 mama.
Scholarship unajua inakuwaga from goodwill. Ni mimi nimeona Dante aunaga shit.
Na alipata
Hey.
But umepass.
Hey, nini sawa.
kwanza ina spreading by word of mouth. Unajua mtoto wa nani alipata A plane.
Wachana hata word of mouth. Mimi nishaikuwa party ya harambee. Unaona time nilikuwa naishi huko Kimana. Mnatengenezewa cards. So hizi cards mnaenda mkidrop kwa homestead. Na kuja imeandikwa Mr. and Mrs.
Monty.
Andrew. You are invited.
Mr. and Mrs. ungetumia Odhiambo. Kuna Mr. Andrew tu ataitwa.
Si ukubali tu, umeniambia tunafaa kuoa.
Bwana nani hii ilikuwa story bro.
We
Nilijua mtaoa.
Ni
nani alikwambia?
But msijali, mimi ndawa represent.
nini? Usikie tu story ya Dan.
Utatuolea?
Hakuna ana kurepresent nini?
Nini
Ana
Utaki mwenzako aoe?
gota bas. Ana kurepresent.
Mimi nitaoa lakini
Lini?
nikipata mtu.
Umepata?
Ni mgani wewe?
Si mimi.
Dan.
Hamtaioa.
Usioe. Naona Monty anavunjika mguu.
Kwa nini bibi alivunja? Si nilidhani ni nduthi.
Hapana, mimi sijasema hivyo, mimi sijasema hivyo.
Umesemaje?
Hapana, Monty alivunjika mguu. Usioe.
So harambee, what?
Sasa naweza simama nikuje hapo.
So harambee watu wanapelekanga hizo kaa chini na hiyo tu, na hiyo.
Kuja.
Bwana, nipone mtu nikae chini.
Wacha Monty akuje pia anaenda, endelea.
Tuongee tu hapa.
Wewe na nani?
Mimi na nyinyi.
So Harambee.
So harambee sawa, kuna hizi cards zenye mnapeleka hadi kwa homestead, tunakuletea Mr.
Na ufocus bro.
and Mrs.
Nitarudiaje?
Odhiambo.
Kurudi ya kwangu. Unamkaka na fujo kufanya kitu unafika.
Hiyo excitement ya kwenda na ya kurudi hazikuangi same.
Ati nini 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 ati anasema nini unainuka unabangio mlango nini?
Umbwa twende.
Sasa kurudi kwa kiti sasa. Ulipewa kadi za harambee utembeze.
Unapeleka kwa kila home. Imagine uli cancel shughuli yako ya leo, uende utokee kijana aende asome nchi za ng'ambo.
Umecancel meeting ya do ukaambiwa to postpone this for Tuesday. On Monday nafaa kuattend harambee fulani ya mtoto kijana ya James alipata A.
Wewe umenielewa. Umenielewa.
Unipata? Huyu kijana wa James mkienda harambee, harambee kwanza wana set up kama event, so wanaweka ka tent, wanaleta viti, wanaweka PA system, wanalipa MC na kuna food.
Chakula. Na kiondo usisahau kuna kuanga na kiondo ya kuweka ndani.
So tumefanyia harambee ya 2.8 million. Kwa huyu jamaa sasa tu assume ya scholarship ingekuwa harambee. Wewe ukaenda huko London, United Kingdom.
Kwanza unajua harambee ukitoa pesa mwingine anakusindikiza.
Usikie harambee hata kama nitoa 10 bob na uliidoa ati ulienda ukaweka kwa sijui ndege ikaenda. Hata mimi ndakupiga.
Bwana 10 usiniambie shit umbwa
Unaona yako?
Hautaongea bro.
Kwenda
Unaona yako ni ati ulichanga.
Kwanza kazi yangu na kwa kuinsight watu walitoa do mingi.
10.
Ati Regan, Trevor.
Nini wewe pia.
Sasa unaona yako eti ni juu ulichanga. Unaona mimi hata kama sikuchanga.
Na kupiga.
Ukaweka 2.8.
Unaona Monty, hiyo siku tunakupiga as Kenyan citizens.
Naweza kuchapa. Yeah, hii yani wewe ni mjinga.
Hii. We, juu unajua kwanza ulituaibisha nchi ingine.
Siwe na chapa, ni ujinga iko ndani yako.
Hiyo iko ndani yako eh.
Ndio tunatoa.
Kumbe ni hiyo.
Juu sasa huko nje watasema Wakenya ni wajinga.
Eh.
So tuna deal na wewe as a nation. Wewe rudi tu home, tutakuchangia urudi.
Kwanza unajua ni
Mi naona mi si huwa si believe hizo vitu. As in hiyo kitu siwezi amini. Ni ile kitu same ile concept ya Trevor alituambia last time. Ya hiyo hakuna siku yenye pombe inakujaga na bisha kwa mlango wako nakwambia haya kuja leo nataka ulale kwa mtaro ujikojolee ukae kama mjinga. Hakuna siku inakwambiaga hivyo. Wewe ndio huu uiendea kila time. So wewe mwenyewe unajua hapa hivi kitu tunafanya ni patapotea. Sasa leo imepotea, tulia tu, relax hivyo.
Hey, nitulie kweli.
Usianze kutuambia hapa ati yo I'm stranded in the UK.
Undakaje?
Hey, Trevor nitulie, nimepoteza 2.8 manze ya masomo.
Undaka. So wewe undakaje?
Hapo unakula tu eli yako safi.
Hey.
Umpoteza 2.8 ya?
Hakuna leta ingine naweza tumia?
Unakula tu eli.
Nipe leta ingine.
Umpoteza 2.
Siwezi hizo vitu za Aviator mimi siwezi amini. Hizo vitu sijui hiyo ingine tagu aje. Kuna hizo puzi zingine wanafanyaga hadi wanafunzana. Hizo pia siwezi amini.
Nikuulize. Sasa hii 2.8 ya masomo sasa ulipoteza wapi kwa masomo?
Hey, tuseme for example tu hey, ilikuwa ya masomo.
2.8 ilikuwa ya nini? Ulipotezea wapi?
Kwa tabia zangu za kudhani nitapata pesa zingine mingi.
Sasa tunataka tukurumie kwa nini?
Hey.
Unafaa ukirudi
Unajua alafu si tulijaribu kuweka biz ikafail. Unanipata? Wewe uliweka mahali penye bana.
unaona vile
Hakuna msana kwa ameweka mahali na pesa hivi extra anangoja tu ati Dante, unataka ngapi?
hakuna.
Wacha hakuna.
Hiyo na hakuna.
Kila mtu anataka do, mbona akupe bure?
Kama ushai work hard ukapata do yako, hata unajua vile ni ngumu kutoa hiyo do.
Haikuji rahisi.
So hakuna msameka tu mahali ati anakupatia do. Na ile kitu ati mnaweka macho mnatumia 6000.
Atuwe weka tu alafu upate extra kwa nini?
Wewe una feel mimi nataka tu muweke macho niwape 6K.
Sidhani ni hivyo.
Mimi nimekaa tu mahali niko na pesa ya kupea watu.
Lazima kuna a price to pay kila time. Kuna price ya kulipwa kila time.
Huyu jamaa vile ako huko,
Na kama si kuibiwa utadinywa matako.
umejaa nini?
Hapana, nini hasira mingi.
Sungacha niseme gani alikuwa anasema alafu tufunge na hiyo. Na sasa naongeza nini? Ushaingiza za matako.
Umetaka kusema matako for long.
Utalipia tu either way.
Ni sawa, nitalipia.
Hakuna episode itaisha bila kusema matako.
Kama utaibiwa pesa ya mzazi na ya harambee utadinywa matako.
Ni si tushasikia, fadhe. Chill.
Na insist.
Hey, Python nini?
Umepitia nini? Tulia.
Sijapitia but.
Kuna mtu amekuguza.
Una heal na sisi?
Imagine unaweza tu show sign, unaweza hata wave, tutajua tunafaa kukusaidia.
Okay, so kaa uko poa. Kama ushawahi finywa matako Monty, fanya hivi 1.
One, tutakam.
Usipofanya uko sawa. Correct. Then si utulie tu.
Correct. But ya mwisho tu basi.
Umedinywa.
Unapika nini Blaise? Blaise fire. Mtu anasema ulipigwa 7.
Achana.